2021. Hujambo, naitwa Zawadi Machibya na karibu katika Sauti ya Rhapsody. Ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Msingi wake ni neno la Mungu. Hakikisha unajifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu ambaye ndiye mwalimu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena leo. Ujumbe wetu leo unasema ni Bwana anayevika mataji. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mstari wa 2, nalo linasema, nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda. Siku moja wakati niko kwenye maombi, nilikuwa naimba wimbo unaosema hivi: Jina la Yesu sifuni, viumbe vya Mungu, malaika na waanguke mbele zake, leteni taji la kifalume na tumvike Bwana wa yote. Ghafla Bwana akanisimamisha na kusema, umvike Bwana wa yote? Huwezi kufanya hivyo. Kwa mara ya kwanza nikafikiria kuhusu hilo na kugundua kuwa hakuna mtu anayeweza kumvika Bwana taji. Hakuna, hata iwe ulimwengu wote, hauwezi. Unamvika Bwana na nini? Hatuna taji lenye sifa za kutosha kumvika Bwana, wala hatuna mamlaka yoyote ya kufanya hivyo kwake. Na zaidi ya hayo, huwezi kumvika yeye aliye na mamlaka yote, nguvu zote ni zake. Inaelezea ni kwa nini baadhi ya wasomi wa Biblia wanapata ugumu wa kuelewa baadhi ya vifungu vya maandiko kama hiki cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa 2 kinachosema, nikaona na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda. Kuna wanaodhani mpanda farasi katika mstari huu ni Yesu, lakini si Yesu. Kwanza mstari unasema aliyempanda farasi ana uta. Yesu kamwe hatumii uta. Hata hivyo, Biblia inasema Yesu ana upanga. Rejea Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 12. Katika Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mstari wa 2 tumesoma kwamba akapewa taji. Lakini taji hilo hakuwa amepewa Yesu. Yeye ni mfalme wa wafalme. Maelezo naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda hayakuwa yanamuhusu Yesu bali mpinga Kristo. Yesu atapigana na mataifa pale tu atakaporudi mara ya pili. Huo ndio wakati ataendesha farasi mweupe na kuhukumu mataifa katika haki. Angalia Ufunuo wa Yohana sura ya 19 mstari wa 11 na wa 12 inasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Tambua kuwa hakupewa ile taji, badala yake yeye ndiye anayetoa mataji. Angalia Yakobo sura ya 1 mstari wa 12 na Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4. Ni muhimu kujua Yesu ni nani hasa na kuimba nyimbo sahihi za kumwabudu yeye, ni ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha. Yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti. Amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumuona. Heshima na uweza una yeye hata milele. Amina. Rejea Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15 hadi 16. Maombi. Mpendwa Baba, moyo wangu umetiwa nuru kukuabudu wewe kulingana na neno lako katika roho na kweli. Ninapotamka neno lako katika zaburi, nyimbo na tenzi za rohoni, na kumwimbia Mungu kwa neema moyoni mwangu, ninaweka mazingira ya kukushukuru na muujiza kutokea. Asante kwa huduma ya Roho Mtakatifu maishani mwangu. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 8 hadi wa 12. Neno linasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake, mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, zitafakarini ajabu zake zote. Jisifuni kwa jina lake Bwana, na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Na pia Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4 neno linasema, na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Na katika Yakobo sura ya 1 mstari wa 12 neno linasema, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa atapokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.